Hongera sana.
Asante, nashukuru. Haina haja tena kwa huku huku huku. Kwanza itakuwa sio picha nzuri, na muda wenyewe uliobakia, nguvu zenyewe ziliokuwepo chache. Kwa hiyo na watu niliokuwa nao ndo zitawafaa zaidi. Kwa muda mwingi utakuwa kutafuta na kuwalisha.
E bwana, huyu ni Mzee Abduli ameoa kama mnavyoona kwenye picha hapo. Huyo mwanamama anaonekana hapo. Mwanamama anaonekana amempenda kwelikweli Mzee Abduli, lakini pia Mzee Abduli anaonekana moyo wake umeshaingia kabisa kwa huyu mwanamama. Lakini kuna watu ambao bado wanazungumza yale mawazo hasi kabisa kwamba Mzee Abduli ni vyema ungetulia tu, utulie nyumbani uache haya mambo, vijana waendelee, kwa sababu wengi wanakuona Mzee Abduli kama umri umeenda hivi na huku ulikoingia, nadhani wengi wanarusha madongo huko mtandaoni baada ya kuona hizi picha na tendo ambalo umelifanya.
Mimi sijakuwa mzee kihivyo. Mimi sijakuwa mzee kihivyo. Unajua kuna mwingine anakuja anakusifia, "Ah bwana hongera bwana." Kumbe anakung'ong'a unajua.
Hongera kwa kuoa.
Eh, anakung'ong'a kuangalia utaishia wapi.
Ikitokea Mzee Abduli umeachwa na huyu mwanamke, labda utafanya kitu gani cha kwanza kabisa ambacho huenda kitu hicho kikashangaza watu, ndugu jamaa na marafiki?
Haitatokea mimi kuachwa. Haitatokea mimi kuachwa. Mimi ndo naweza nikaacha.
Eh?
Ya hiyo automatic. Mwanamume.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa. Ni wasaa mwingine ambao tumefika hapa nyumbani kwa Mzee Abduli, maeneo fulani hivi ndani ya jiji la Dar es Salaam, ndipo sehemu ambayo mzee anaishi. Tumepata tetesi kwamba Mzee Abduli ameoa. Nadhani picha inaonekana hapo mtazamaji. Mzee Abduli yupo kwenye mahaba mazito na mwanamke, na tukaona tufike hapa sisi kama PTV Tanzania tuzungumze naye. Je, kuna ukweli kiasi gani ameongeza mke ama imekaaje hii? E bwana, mzee wangu Mzee Abduli, mzee wangu mwenye hekima kabisa na busara, shikamoo.
Marahaba Zakari.
Salama kabisa. Habari ya maisha?
Ah, maisha mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tulipokuwa hapa, Mungu mkubwa.
Maisha mazuri.
Maisha mazuri. Sasa utasemaje maisha mabaya kati uumwe na nini? Afya inaendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa kuna wengine wana uwezo lakini sasa hivi wako hospitali. Maisha yanaenda vibaya.
Sasa shughuli zako zinakwendaje za kuuza midundo, zile shughuli za kupoint viatu Ilala, Karume kule zinakwendaje kwa sasa hivi ukiwa ndo huu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Haya, sasa hivi ndio muda unakuja mwafaka, ndio muda wake. Unaenda vizuri, tunaenda kama kawaida, tunaendelea kupointi kama kawaida. Pata riziki ya kula, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Unauza viatu vya aina gani? Vya kike ama vya kiume?
Ah, viatu viko mix, naweza ngauza vya kike, vya kiume, vya watoto. Kila aina ya viatu nachanganya. Mradi tu kama mara nyingi sasa hivi nimepata bahati napata pata ofa ofa. Bwana nataka viatu vya shule. Bwana tuletee sandals.
Sandals.
Si kwa ajili ya ibada unajua. Na wengine kama muda unakuja kidogo kwa ajili ya sikukuu bado tuletee vya watoto. Si unajua si kidogo watu wanafuu nafuu, watu wanataka ile
Mtelezo. Labda mtaji ulianza nao shilingi ngapi wakati unaanza kupoint viatu pale Ilala? Ulianza na mtaji kiasi gani na mpaka sasa hivi naona bado unaendelea na biashara yako ya midundo?
Unaweza kawa na kingi hapo vile vile ukakata vile vile.
We,
Nikaona kidogo kaona bidii ya kazi.
ukaanza na mtaji mkubwa na ukakata.
Ukakata. Kaanza na mtaji mdogo ukaendelea na bidii ya kazi, ukataka malengo yako yakaendelea. Basi ukawa unafanya kazi kwa bidii. Mimi naona kitu chochote ni kufanya kazi kwa bidii tu.
Ni bidii tu.
Na malengo yako ndio. Na hamna kitu kibaya katika maisha kama uvivu. Uvivu ni kitu kimoja kibaya sana.
Nimekuja kwako tupate ufafanuzi. Ni kweli kwamba Mzee Abduli umeoa? Kwa sababu picha zimevuja, zimeonekana mzee ukiwa una chumu.
Kusema kweli kweli nilifanya hivyo, nilioa kweli.
Ah, ulioa.
No.
Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Hebu tufahamu, labda hii ni ndoa yako ya ngapi Mzee Abduli mpaka hapo ulipofika? Ni ndoa yako ya ngapi? Karibu.
Hii itakuwa ya tatu kusema kweli.
Hii ni ndoa yako ya tatu.
Ndio maana sasa hivi sikutaka kumpata ushauri kwa mtu yote, nimeamua kufanya mwenyewe kama mwenyewe, sikutaka kumpa mtu damage wa aina yoyote. Nimeamua nifanye kimya kimya, niliona lina faida kwangu, halina hasara. Hata mtu ataniona Binadamu mwenzangu atanichukulia ovyo, basi mimi naona kwa Mwenyezi Mungu nimejiongezea thawabu.
Una watoto mzee Abduli, ungejaribu kuwapa taarifa kwamba mzee, mimi naoa huku.
Unajua hiyo sio tatizo. Tatizo yani kusumbuana kwa wakati na muda. Ndio hicho mimi sikutaka kufanya hivyo. Lakini kwa kila mtu anajua mimi naishi na mwanamke. Lakini akija kusikia kwamba nimeoa itakuwa sio haina nani kipingamizi. Si nimekamilisha tu. Nilifanya kama kukamilisha basi. Sikutaka kusumbua watu. Tena unajua kuna mtu mwingine atakukubalia kitu, lakini katika nafsi unaisha kwa mtu anatusumbua. Yaani manunguniko mengi. Sasa mimi sikupenda hiyo, sikupenda.
Labda baada ya kuoa huyu mwanamke, yule mwanamke ambaye ulikuwa unaishi naye alipokeaje taarifa za wewe kwamba una mpango wa kuongeza mwanamke mwingine ndani ya nyumba?
Alikubali kwa sababu yule akali naye mwenzie, yule yuko kwake na yule yuko kwake.
Yule yuko kwake.
Kila mtu yuko kwake. Alikubali, aliniambia mimi kwa sababu bado hapo bado nafikiria katika masuala ya kubadilisha dini, siwezi nikakuzuia. Na nyinyi dini yenu inaruhusu wake watatu, wanne. Wewe mwenyewe utavyoamua.
Yule mwanamke ambaye ulikuwa unaishi naye ni dini gani?
Yeye Kristo.
Yule ni Mkristo. Alibariki jambo hili.
Alikubali, haina matatizo kabisa.
Mwanamke ni wa wapi huyu?
Au wa Tanga.
Tanga. Anaonekana kabisa hapa. Ukimwangalia anaonekana ni mwanamke ambaye amezama kweli kweli kwenye moyo wako mzee Abduli.
Unajua bwana, kuna watoto wengine wataalamu, wajanja, unajua kuishi na mtu. Watu wanasema kama unahitaji chako basi jifanye fala. Sasa kuna mtu unamwona kabisa mpaka mwenyewe anasema bwana kule mimi sifanyiwi hivi, kuna nafanywa hivi. Huyu anafaa kuwa mke tu, haina matatizo haya.
Labda siku ya kwanza ulimwambia neno gani ambalo lilimfurahisha moyoni mwake kwamba mzee Abduli kweli ananipenda mimi?
Unajua mapenzi bwana. Mapenzi hiyo
Semaga mapenzi ni upofu.
Alafu kitu ambacho huwezi amini huyo. Unaweza mtu ukamtukana mamake asikasirike au babake, kana kaja mtu ukamchezea mke wake anaweza akakunyonga huyo. Sasa ndio leo penzi na kwa mama ipi inakuwa kila mtu anakuwa na tofauti yake. Sasa mapenzi hasa katika kuoa au vitu vingine vinakuwa vya hatari. Mapenzi kwa watu wanajinyonga, mtu anaweza kamuua mtoto na mama bila kupewa full story bwana hivi hivi hivi. Mtu anapata hasira. Kwa hiyo ogopa sana mapenzi. Mapenzi anaenda siloni mtu na marafiki zake. Mtu hiyo bwana watu wanamkunisha nazi bwana yule anakuna nazi anaosha vyombo. Kumbe nawe una upendo kwa mkeo, lakini na vitu vinatakiwa vipo, msaidie mkeo. Lakini mtu rafiki yako anaweza akaja na kuchora hapo anaenda kuhadisia, umerogwa wewe. Unakuna nazi unaosha vyombo, unafagia. Kumbe vile vitu vinatakiwa hata kwenye dini ipo, msaidie saidie mwenzio.
Nadhani kuna watu ambao bado wanazungumza yale mawazo hasi kabisa kwamba mzee Abduli ni vyema ungetulia tu, utulie nyumbani uache haya mambo, vijana waendelee, kwa sababu wengi wanakuona mzee Abduli kama umri umeenda hivi na huku ulikoingia nadhani wengi wanarusha madongo huko mtandaoni baada ya kuona hizi picha na tendo ambalo umelifanya.
Mimi sijakuwa mzee kihivyo. Tendo nilifanya la baraka na Mungu ndo analolitaka hilo. Na tena mitume nao waliacha story nyingi kwenye kuwa. Tena mimi hapo bado nimefeli, itakiwa wanne ujue. Wawili hapo nimeingia kidogo kwenye kiwango cha kujitest. Hata hivyo nishapata thawabu fulani vile. Nimejitahidi kwenye Uislamu fulani hivi. Na kuna wengine wako na nguvu nguvu uwezo wao na shukuru watu wanaoa watu wanne watu. Sasa mtu yuko shamba kabisa village ya vijijini, mtu anaoa kwa kulima anaoa akiwa wawili. Sasa kwa sisi town, watu wa town bana mishi. Ndio maana nimekwambia kuoa haina ugumu sasa hivi kama zamani. Yaani sasa hivi mwanamke hawezi kukaa kutegemea wewe tu. Mwanamke yani ukimshampa msingi wake na msingi wake makawe madi yote vyakula ndani mnaishi. Madi wewe kilichokuwepo je utatekelezea, una nguvu ya kuwatekelezea. Kwa matekeleza yako mengi hiyo. Sio tu mradi vyakula nini, kuna mahitaji mengine ya umuhimu. Yaani mpaka demu ajue kwamba kweli mimi ninatekelezwa. Ndio uzembe ukoifanya utakuta mtu kinaliwa chako, watu wanakuita babu jinga. Ni vitu kama hivyo. Je, mimi ningechukua na jimiliki na nguvu za kufanya kitu kama hichi au vipi au vipi? Unajiangalia. Hatusemi kama mtu anapenda kuoa. Kuna vitu vingine una test ukiona unapokwama nini, unaachia, haina lazima ung'ang'anie. Ujiumize mawazo, pressure. Lakini nawe unajaribu kuingia katika sababu Muislamu, jaribu basi kwenda nyendo za mtume kidogo.
Kiona basi nimekwama hapa nyendo za Mtume, basi sio mbaya. Sasa ukiwa Muislamu basi hata msikitini hata siku moja usiingie mpaka unakufa afu unaenda kusikia unaenda kusaliwa msikitini, kwa hiyo Muislamu gani? Sasa basi unataka kufuata nyendo za Mtume hata kidogo basi, akiwa wawili tu wanne basi hata wawili. Jaribu utapofikia nini, omba Mungu. Utapoona sio basi utatetemesha. Lakini hatupendi hiyo hivyo. Lakini jaribu basi naye kwa na testa kidogo ya Kiislamu yeye. Una nitaweza au? Sababu kuna wengine wako country kabisa, ukienda kwa na kwa hiyo hapo maisha yenyewe haya. Mtu unashangaa kabisa kitu, kuna mtu ana uwezo kidogo hata kudanganya, kuna anashindwa kuwa hata mke wa pili.
Mzee wangu unamhudumia kweli?
Ya kama
Huduma, nazungumza huduma, unamhudumia huduma za zinazostahili?
Ningekosa kufanya hivyo singekubali nimuoe kusema wewe.
Huduma ziko vyema kabisa.
Kawaida fresh, haina matatizo haina yote. Najua ni vitu vya kawaida, sio vya kuviogopa. Sio vya mtoto wa kiume hajazaliwa kuogopa ogopa.
Wanaume wengi wanaogopa kuoa.
Ile sasa ile bado bado bado, wewe Mungu babako. Wewe Mungu babako. Wewe oa itavyokuwa fanya itavyodunda. Sababu kuna mwingine anaoa leo kesho anaacha huyo.
Bwana mimi
Mtu kawa leo, yani mtu kawa yani shughuli kubwa kupita kiwango. Unasikia kimya vipi, anambia sisi tulikuwa naye mtu mmoja yaka tuchangisha kichizi hapo mtaani hapo. Kaenda kwa Zanzibar. Hii wiki mbali yule mtoto karudi kwa Zanzibar. Na hela zetu kala, holu ulio unaambiwa watu wameenda kule, unaambiwa mpaka bwana harusi anakuja kuchukua na polisi hela holu kashindwa kulipa. Yani mambo mengine yanatokea tokea tu.
Kuogopa kuoa sio
Sio solution. Sasa utakuta wewe hutaki kuoa, alafu yule mtu unayemhudumia yani bora ungemuoa. Yaani unatoa hela nyingi za huduma kupita kiwango yani.
Ni mwanamke akiwa nje huduma unazotoa ni nyingi.
Nyingi. Sasa nyumbani tena nataka kula kwa maharage kwenyewe ile bahati. Unaweza kala samaki wa kukaanga wale na kachumbari. Kule ndio kila time unapeleka machips nini.
Ndugu zake wametoa neno gani baada ya mzee Abduli kutimiza ahadi kama hii ya kumuoa binti yao?
Zaidi ishagwa dua tunakuombeni wanafiki nuksi kuna binasi kuna wanafiki wametajwa dua dua nyingi kila muda. Unajua kuna mwingine anakuja anakusifia, bwana hongera bwana, kumbe anakung'onga mwenyewe.
Hongera kwa kuoa.
Anakung'onga kuangalia utaishia wapi. Ndio maana sikutaka hata michango yao. Kwambie na baadaye itoke ndi mwanze hao hao wanakutukana. Kwa hiyo ndio maana nikaenda ile kimya kimya, ile kimya kimya yenyewe ndio imekuwa kama bahati. Waliowapata kampa mwenzie, mwenzie kampa mwenzie, wanafanyia interview wao ndio mpaka nyie mmeyapata mmekuja kuwasikia. Lakini mimi kwa nataka kimya kimya kabisa.
Lakini mzee wangu, ulivyokaa na huyu mwanamke umegundua kwamba kweli anakupenda kwa dhati ama kuna kitu ambacho huenda mzee unakiona kabisa kwamba hiki kitu huenda kikaja kupelekea mambo yakaenda hivi na hivi na mwisho wa siku bomu likalipuka?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukakaa na mtoto wako akaja nyumbani kila siku unamuona fresh na yani katika watoto wote unaweza mtu akaja kukwambia kitu unakataa huyo. Unakuwa ushamkubali kwenye moyo. Lakini siku lije itokee neno afu wewe uhakikishe yule mtu kalifanya lile neno mawili uzimie au upate na mshangao.
Huenda ukaja kuzimia endapo kama mwanamke huyu atafanya jambo ambalo litakuchukiza.
Ajabu au pressure, unaweza ukadondoka ukafa. Yaani ndio ilivyo, mtu yote huwa anatakaga kitu kwake kizuri, huwa anafanya mema, hakuoneshi makocha yake. Lakini siku itokee sasa ndo anakuambia oh, kwa unijua? Leo ndo utanijua leo. Mimi ndo jini.
Ikitokea mzee Abduli umeachwa na huyu mwanamke, labda utafanya kitu gani cha kwanza kabisa ambacho huenda kitu hicho kikashangaza watu, ndugu jamaa na marafiki?
Haitatokea mimi kuachwa. Mimi ndo naweza nikaacha. Ya hiyo automatic. Mwanamume aachagwi bwana. Mwanamume aachagwi, mwanamume anaacha.
We.
Mwanamume anaacha.
Hapa mzee Abduli hautomwagwa.
Siwezi kumwagwa, superstar hawezi kumwagwa.
Wengi wanazungumza kwamba mzee Abduli hapo umepigwa za kichwa, hakuna ndoa.
Hamna, ndoa imepita, ubani umepita, ndio vinavyotakiwa, watu wameona kihalali. Sasa kama ndoa hamna, busu sio. Sema labda matendo, lakini ndoa ishapita. Labda kimatendo au kama alikuwa ananitega kivyake. Na mimi ningeona tofauti sina nyopoa. Kunyopoa simu, kwani kuna lazima. Sema sipendi swala kama kwa sababu vitu kama hivyo ukivitaja mbingu na ardhi zinatingishika. Mwenyezi Mungu hapendagi siku kuachana. Napenda tu Mwenyezi Mungu atilie wepesi, tuishi, itakapotokea kama itakuwa kweli tuzikane wenyewe, atatangulia mmoja wapo. Sikupenda hiyo hivyo. Lakini kama yeye labda alikuwa anafikia tofauti, nikienda kwa huyu itakuwa hivi, nifanye hivi, ni yangu. Kuna wengine wanasema bora nitoe gundu niolewe tu.
Umeona, kuna demu mwingine sasa, bana nitoe gundu niolewe tu. Yaani kuna mtu mpaka anaseka kama mimi hajaolewa huyo au hajaoa. Hajaolewa au hajaoa. Sasa kwa mwanamke sasa bora nitoe gundu. Kwa mwanamume anaona yaani wenyewe ndio wanavyoongea ongea, lakini inakuwa sio hivyo. Unajua mambo ya kuachana achana ndio sasa hivi tu inavyokuwa. System imebadilika, yaani inakuwa kama kufa. Kufa zamani akifa mtoto mdogo watu wanashangaa ujue, wanajiuliza kichizi. Lakini sasa hivi mtoto mdogo akifa watu wanaona sawa. Kwa kawaida sisi tukifa ndio watu wanaona sawa tu kawaida. Yaani ndio ilivyo sasa, mtu ukioa ukiacha watu wanaona kama kawaida tu. Yaani siku hizi hata vishaenda mitandao mingi, yani mambo yashabadilika, dunia ishakuwa nyingine. Vitu vyote hivi kutoka kwa tunashangaa sisi sasa hivi inakuwa vya kawaida. Zamani unajua kama tunaenda kuzika mfano barabarani, kama unamkuta mwanamke anageuza, ni wachache tu yakuta sasa hivi wapo, lakini wachache waliofundishwa na mama zao na watoto wa chuo, watoto wa chuoni. Anageuza hivi, anafunika sura hivi, watu wanapita. Au ukikuta mtu anasuka, zamani alikuwa anakimbia hapo, lakini sasa hivi watu wanasuka, mtu anapita na jeneza ndio kwanza anakaa vibaya. Yaani ukirudi kule umfikirie yeye yule. Umeona? Au mtu anaona jeneza ndio anakavaa suruali hata kukimbia akimbie naye ndio kama, yaani vitu vishakuwa vya kawaida. Sio yaani havitishi kutokana na dunia ishakuwa imekuwa dunia nyingine, sio dunia ile. Ndio maana sasa hivi kila muda tunakumbushwa maneno ya Mungu kila wakati. Hali ishakuwa mbaya sana. Hali inatisha sana. Yeah.
Labda tangu umuoe huyu mwanamke mna muda gani mpaka sasa?
Kwa pembeni tumekaa zaidi ya mwaka.
Kwa hiyo ni zaidi ya mwaka kwa pembeni.
Pembeni toka ni moyo sasa hivi ndio tumemaliza 7 juzi.
Sasa hivi imeshamaliza 7.
Yeah, tumemaliza 7 ya.
Kwa yale mahusiano ya nje ni zaidi ya mwaka.
Ya.
Labda mmeshabahatika kupata mtoto?
Ah, bado. Mwenyezi Mungu atatia wepesi, vitu vya kawaida. Lakini tusiongelee sana vitu vya kawaida, lakini sisi nia na madhumuni hilo ni tukio la Mwenyezi Mungu, lakini sisi tuliweka tu nia ya kusema kwamba tusizini, kwa na wakati wenyewe uliofikia mwafaka tulifanya ile kitu, tuende kwa Mungu. Kwa vitu vingine mtu unavyoombea uende salama kwa Mwenyezi Mungu ndio navyo sawa. Na ukiwa mtu mzima basi umalizie na wakati wenyewe na muda.
Nini matarajio yako baada ya kuingia kwenye ndoa mpya?
Matarajio yangu mimi kwanza niachane na vitu vyote tu. Nitulie sasa hivi na muda wenyewe ushakuwa mwisho mwisho mwafaka, nishakuwa mtu mzima, nimeamua kitu kama hicho. Basi kama nishaamua kitu kama hicho, sasa mambo mengine niachane nayo. Haina haja tena kuwa huku huku huku. Kwanza itakuwa sio picha nzuri. Na muda wenyewe uliobakia, nguvu zenyewe zilizokuwepo chache. Kwa hiyo na watu niliokuwa nao ndio zitawafaa zaidi. Kwa muda mwingi utakuwa kutafuta na kuwalisha, na wenyewe watafuta kukaa na mimi ku relax kwa muda niliokuwa nao. Mwenyezi Mungu atuwe wepesi, nimalize kwa wakati kwa usalama tu. Ama lingine zaidi ya hilo. Ya.
Bwana, huyu ni Mzee Abduli, ameoa kama mnavyoona kwenye picha hapo. Huyo mwanamama anaonekana hapo wakiwa kitandani kama hapo wakipata picha. Mwanamama anaonekana amempenda kweli kweli Mzee Abduli, lakini pia Mzee Abduli anaonekana moyo wake umeshaingia kabisa kwa huyu mwanamama. Lakini pia ukiangalia hiyo picha nyingine hapo inayoonekana, hii picha ya mama huyu akimchumu Mzee Abduli, anaonekana kabisa mwanamama anaonekana amempenda kweli kweli Mzee Abduli, the way anavyomchumu, the way anavyoangalia. Mwanamama anaonekana amezama kweli kweli kwenye moyo wa Mzee Abduli. Na Mzee Abduli amezungumza kwamba wapo watu ambao wanaogopa kuoa. Jamani, kuoa sio swala la kuogopa, ni vyema kila mwanaume aingie kwenye ndoa na ajionee hali halisi, au sio mzee?
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Nashukuru sana Mzee Abduli kwa time yako.
Bana, asanteni, nashukuru, msining'ong'e sana ya maisha. Hivi vitu vipo kwenye madini zote, Kiislamu, Kristo, oa. Kuna si vitu naenda kwa mitandao nitapoishia hapa, msiniseme jamani. Nimeenda katika nyendo za Mtume na Mwenyezi Mungu ndo anavyopenda hivyo. Msiniseme sana, naombeni dua, muangalie nitaishia wapi, tuwe pamoja. Ndio maisha yetu ya Tanzania.
Bwana Mzee Abduli anasema kwamba msimseme wala msimng'ong'e, kwamba Mzee Abduli umekosea kweli kweli kuoa jamani. Kwa hiyo ni vyema msipende.